Hamisa Mobeto huyu hapa anazungumzia kuhusiana na mahusiano yake mapya. Wengi wanamhusisha na Harmonize Konde Boy, lakini msikie mwenyewe Hamisa Mobeto.
Watu wanasema Hamisa kwa hichi ambacho anaenda kukifanya, wenda tukaona ndoa hivi karibuni, lakini haukuwahi kucomment hicho kitu. Hebu waambie leo wadau ambao wanakuangalia, actually usio mtu wa kuongea sana.
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa na haraka na mipango yote ya Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa katika kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga kitakuwa katika wakati wake yeye. Kwa hiyo sijawahi kuwa na haraka wala papara na kitu chochote kile. Ndoa ni jambo la heri sana, na ndio maana nilipambana, nikafanya kazi, nikajijenga hapa nilipo, ili hata mume wangu akifika anikute tayari nimeshaimarika.
Umeshajipanga.
Yes, niko vizuri. Kwa hiyo ndoa ni jambo la heri, na pia mimi ni mtu ambaye naamini sana katika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini katika kitu chochote kile ambacho yeye amekipanga kitatokea katika wakati wake. Kwa hiyo sijawahi kuwa na haraka ya kitu chochote kile. Kwa hiyo hata ninavyokuambia sasa hivi hapa, ikitokea inshallah ni jambo la heri.
Yeah.
Yes, yeah.
Tumeona pale mama, lakini Hamisa nadhani nao ulikuwepo pale, mama alizungumza kwa ukali mpaka watu wengine wakasema mama leo kaamua. Tunaona pia mama Mobeto sio mtu wa kuzungumza sana, lakini na imani kuna mambo mengi huwa anakuelewesha mtoto wake, kwa mwanangu nahitaji uniheshimishe. Hamisa ni msichana mzuri, unakutana na comment nyingi, unakutana na DM nyingi za wanaume.
Yeah.
Mama anakuambia nini? Actually tumeona leo mama Wema amemwambia Wema. Mama Hamisa huwa anamwambia nini sana Hamisa akiwa naye?
Mimi nadhani kila mzazi ana haki kwanza ya kutaka mema kwa mtoto wake.
Ana wish, yeah. Yep.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi nakiamini. Na pia mimi mpenzi wangu alishajitambulisha nyumbani, alishafika nyumbani.
Nyumbani.
Yaani mambo yote ambayo yalitakiwa kufanyika yalishafanyika. Yes. Na yeye aliweza ni kutuma mwakilishi kabla hata yeye kufika Tanzania. Kwa alipofika Tanzania ni alimaliza tu ile sehemu chache ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hiyo kila mzazi anaombea heri. Mimi mwenyewe ni mama, siku moja mtoto wangu akiwa mkubwa ningependa jambo liwe la heri. Kwa hiyo yeah.
Hii Hamisa, hii inatukuta sana watu wengi, hususan hata sisi watu wa media inatukuta sana.
Mimi naomba sasa nikukimbie, si ndio?
Dakika ya mwisho.